Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaingia mwaka wa saba, sivyo? Ghazwatu Khaybara. Wa fi Muharrami sanatu sabi'a amara alayhi salatu wassalam, alitoa amri Mtume bitajahuzi, kwa kufanya matayarisho ya kijeshi, lighazwi Yahudi Khaybara, wa kwenda kupambana na Mayahudi wa Khaybara, alladhina kanu a'zamu muhayyiji lilahzabi, ambao walikuwa ni ndio wakubwa wao mno katika kuhamasisha makundi dhidi ya Rasulillah, kwa ajili ya kumpiga vita mtume, aende dhidi kinyume na mtume, fi ghazwati al-Khandaq. Bitajahuzi amara alayhi salatu wasalam, bitajahuzi, mtume aliamrisha kufanya matayarisho lighazwi Yahudi Khaybara, kwenda kupambana na Mayahudi wa Khaybar, alladhina kanu a'zamu muhayyiji lilahzabi, ambao ndio walikuwa kundi kubwa zaidi katika kuhamasisha na kuhimiza na kushajiisha makundi yale yaende kinyume na mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Khandaq. Walladhina, na ndio wale ambao la yazaluna, walikuwa hawaachi, mujtahidina, wakifanya jitihada kubwa, fi muhalafati al-arabi, katika kuwapishizana na Waarabu, kula kiapo cha kutendeana wema, dhidi ya Rasulillah, waende kinyume na mtume, kwa sababu wakubaliani kumpiga vita mtume. Kama qaddamna dhalika, kama tulivyotanguliza katika hilo, fi qiswati Ka'b bin Ashraf, katika kumwelezea Ka'b bin Ashraf. Waqad istanfara Rasulullah, alikusanya mtume wa Mwenyezi Mungu, lidhalika, kwa ajili hiyo, man haulahu, walio pembezoni mwake, min al-arabi, katika mabedui, alladhina kanu ma'ahu bil Hudaybiyah, ambao walikuwa pamoja naye katika vita vya Hudaybiyah, katika ile mikataba ya Hudaybiyah. Wajaa al-mukhallafuna anha, wakaja wale mukhallafun ambao wale huwa hawaendi na mtume, wanaobaki wanafiki wao, sawa. Liudhana lahum, ili mtume awape idhni, wanataka idhni kwa mtume na wenyewe watoke kwenda vitani. Mtume akajua nia yao hawa sio kwenda kutafuta kufanya jihadi. Sasa hawa lengo lao ni kwenda kutafuta nini? Kutaka mali, kwa sababu waliona mtume ana jeshi kubwa na kule Khaibari kuna kila kitu kizuri. Kwa hiyo wakaona waombe ruksa waotoke na mtume. Lengo lao ilikuwa ni nini? Mali, sio kwenda kupigana, sio lengo lao kwamba kufanya jihadi. Lengo lao ni pesa. Mtume akawa ameligundua hilo, akawaambia maneno, hawakutoka, wakarudi. Faqala alayhi salatu wasalam, la takhruju mai illa raghabata fil jihad, hatotoka pamoja na mimi isipokuwa yule mwenye kutaka nini, mwenye kupenda nini, jihad. Ama alghanima, ama gawira, fala utikum minha shay'a, hampati chochote. Walivyosikia maneno haya hawakutoka. Sema kama hivyo labda kwenda. Unajua kuna watu wanafanya kwa maslahi, na hii ndio tabia ya wengi walioko katika dunia sasa. Anaweza kuomba cheo kwa gharama yoyote, hata kwa uchawi, mradi tu aupate ile nafasi. Akishaipata, lengo lake sio dini, kwa sababu ingekuwa ni dini, mbona unapigana ili upate huo uongozi? Mbona unafanya vitu vizito sana ili upate uongozi? Kuna nini unachokitafuta mpaka unahonga, unatumia wachawi, waganga ili upate uongozi? Una shida gani hapa? Ana maslahi anayoyatafuta kikaa pale. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kutaka uongozi hampi. Sasa wewe unautafuta wa nini? Kwani huwezi kufanya mambo mengine akakuingizia pesa paka hilo tu? Alafu dini sio paka uwe katika nafasi fulani. Unaweza kuifanya dini hata hauna cheo chochote. Alafu kazi kubwa wewe itafuta radhi za Mungu wako, sio kutafuta vyeo. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Mtume akamwambia hivyo. Wa amara munadi yunadi bidhalika, akamwamrisha haya mtangazaji, akamwamrisha atangaze hivyo. Thumma kharaja alayhi salatu wasalam, kisha mtume akatoka baada an walla ala almadina, baada ya kumwacha khalifa pale Madina Sibaa bin Urfata al-Ghifari.
Urfuta, sivyo? Si Urfuta, majina yenyewe magumu magumu eh. Wakana mahu min azwajihi, Mtume alikuwa katika safari hiyo pia yuko na mkewe Ummu Salama. Walama wasala jaishu almuslimina ila Khaybara, pindi ilipofika jeshi la Uislamu katika sehemu hiyo ya Khaybar, allati tabudu anil Madina, ambao ikawa mbali na Madina, nahu mi'ata maili, kwa maili 100, min ashimali algharbi, upande wa kusini, sivyo, ya magharibi. Rafa'u aswatahum bitakbiri, maswahaba walinyanyua masauti yao kwa takbira, wa dua na dua. Walinyanyua nini? Faqala alayhi salatu wasalam, hapa kuna maneno kidogo. Mtume akasema irfuqu bi anfusikum, jitulizeni, pozeni nafsi zenu, zioneni huruma. Fa innakum, kwani nyinyi, la tad'u asamma, hamumuombi kiziwi, wala ghaiba, wala aliyo mbali. Innakum tad'una samian qariban, ika nyinyi mnamuomba mwenye kusikia aliyo karibu, wa huwa maakum, na yuko pamoja na nyinyi. Hadithi hii sawa, Mtume anawakataza masahaba wasinyanyue sauti zao. Hoja katika hadithi ni kwamba mnaomuomba sio kiziwi wala hayuko mbali, mnaomuomba ni msikivu, yuko karibu na nyinyi. Kuna watu hawakubali kunyanyua sauti katika nini? Katika dua. Na kupitia hadithi hii amepokea Imam Muslim na Imam Bukhari pia. Kupitia hadithi hii kuna watu wanakataa dhikri na dua za sauti, dhikri za sauti na dua za sauti, na wanachukua kuna aya ile katika Suratul A'raf. Sawa. Kwa hiyo wakija watakupa dalili hii, lakini haina maana Mtume kusema hivi ndio inakataliwa dua ya sauti, sawa, au inakataliwa dhikri ya nini ya sauti, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas anasema tulikuwa tunatambua kumalizika kwa sala ya nini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, tulikuwa tukisikia nini? Dhikri, sauti za dhikri. Tuko nyumbani huko tunasikia sauti za nini? Za dhikri, na zenyewe ni hadithi zimethibiti. Sasa utaona kuna mbona kule msikitini Mtume hakukataza tena kila baada ya sala, sawa? Mbona Mtume kule hakukataza? Kwa nini hapa Mtume amesema Mungu wenu yuko karibu, mnamuomba hivyo, na dalili nyingi, sawa? Aha. Jawabu kwa ufupi sana, kuna maeneo utaleta dua kwa sauti na kuna maeneo huwezi kuleta dua kwa sauti. Mfano Maka pale katika Kaaba, dua yote pale ni kwa takbira zote zile zinaendelea pale, talbia zote ni kwa nini? Kwa sauti. Je, wanakosea kupitia hadithi? Kwa Mungu hapa sasa imekuwaje? Kiziwi? Sasa sawa. Isipokuwa hapa unafundishwa kuna maeneo utaleta dua kwa sauti na kuna maeneo ni bora kuleta dua kwa kimya kimya. Kama ilivyo kuna wakati wa swala utasoma kwa sauti na kuna wakati za swala utasoma kwa kawaida. Sasa kuna hadithi hii, hadithi tumeisoma, kuna baadhi ya ndugu zetu wanaitumia kama fimbo kuwatandika watu wenye kuleta dhikri kwa sauti, lakini kwamba inaonyesha inakataa na maelezo yalivyokaa katika hadithi yenyewe hayo kwamba mnamuomba ambaye sio kiziwi wala hayuko mbali, yuko karibu na nyinyi, na wanatoa na aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum. Sawa eh? Lakini sasa kwa kuwa sisi tunaishi kwa kutetea, kila mmoja anatetea ushabiki wake wa upande wake wa kidhehebu, hatotaja dalili zingine zinazothibitisha na kuhamasisha watu kuleta dhikri na dua kwa sauti. Zile hawezi kuzitaja zile, kwa sababu hizo yeye sio pendeleo lake. Atashika hizi, mfano hadithi inatajwa sana hii, na ataanza kuwapiga wale wenye kuleta dua na dhikri kwa Kwa sauti, kana kwamba hakuna dalili zinazoonesha kwamba dua kwa sauti inaruhusiwa. Yaani ndio hivyo. Kwa nini inatupelekea hii taasubi? Sawa, ni zile taasubi tu za kimadhehebu, taasubi za ushabiki tu ya kimakundi, haya makundi yanazukazuka, ni hivyo. Lakini sio kwamba wale wanaoleta dua kwa sauti au dhikri kwa sauti kwa pamoja au mmoja mmoja kwamba hakuna dalili. Haya, na wenyewe wana dalili zao. Na hawa ambao wanaona wenyewe ni kimya kimya tu wanaondoka, sawa, dalili zao zipo, ndio hizi zingine tunazisoma hapa. Kwa haya yasije wakawavurugeni. Sasa sawa? Yani imefikia mtu saizi akipata kamwanya kakumpa nguvu katika hoja zake, ndo anakashika kwako, anaanza kuwapiga watu. Dalili hii hapa, kana kwamba hakuna dalili zingine zenye kuruhusu hilo jambo. Kwa kweli tuko katika maisha ya Uislamu ya vurugu sana. Mola atuhifadhi. Haya, wakanat husunu Khaybara thalatha munfasila ba'daha an ba'd, zilikuwa zile ngome za Khaybara zimetengana, ziko tatu zimetengana baadhi yake juu ya zingine. Wa hiya husunu nata, kuna husunu inaitwa husunu nata, wa husunu shaqqa, kuna husunu inaitwa shaqqa, ngome hizo, wa husunu kathiba, na kuna husunu inaitwa kathiba. Wal ula thalatha, sawa. Hii ya kwanza kabisa tumesema husnu nata, sawa, kuna ngome tatu ndani yake, kuna husnu naim wa husnu sab wa husnu qulla. Yani ule mji wa Khaibara walipokuwa wameujenga, mfano tunaona hapa katika hii Khaibar, si tuseme Shinyanga hii, sawa. Alafu tuchukue sasa eneo la mjini, eneo hili la kwetu Majengo Mapya linajengewa ngome, yani ngome kubwa. Sasa kama ukuta lile ukuta, sasa la mpira lile ngome, sasa kuta lile imezunguka kote, lakini hapo hapo hii Shinyanga wewe imezungushiwa tena ngome yote, alafu tunaanza sasa kila sehemu zina Majengo Mapya weke ngome, Lubaga weke ngome, sasa Mitumbani kuwekewe ngome. Yani watu wa Mitumbani wanakuwa wako ndani, waitegemea wako mo ngome yao, sasa. Sasa ndo anasema hii ili eneo la Nata hii ngome ya Nata ndani yake kuna ngome hizo tatu. Yani wamejenga kama majengo mapya hapa, alafu ndani yake kuna ngome ngapi? Yani ichukue majengo mapya, ichukue hapo Mwadui, sasa sawa? Sasa sawa? Yani hivyo watu wanakuwa ndani. Yeyote walikuwa wanajihami, sio rahisi. Sasa wakiwa ndani huwezi kuingia. Haya, wathani na pili, si ndio hizo? Ya kwanza hiyo, ya kwanza Nata ina ngome ngapi tumesema? Tatu. Kuna husnu naimi na husnu sabi na husnu kulla. Na ngome ya pili tumesema ni ngome gani? Shaq, sawa. Husnani, na yenyewe ndani yake ina ngome ngapi? Mbili. Husnu Ubayya wa husnu albarriyu, sawa. Kwa hiyo hivyo wameziweka hivyo, sawa. Wathalithu, na ya tatu, thalatha husnu, ina nguzo tatu, ambayo ya tatu ilikuwa ni nini? Kathiba, sivyo? Si ndio? Hiyo kathiba ina ngome tatu ndani yake, yaani yenyewe imezoshiwa ngome, na ndani ya ngome kuna ngome tena ngapi? Husnul qamus wa husnul watih wa husnul sulalim. Umeona ni kazi hiyo? Ina maana hapa kusema kuja kuwavamia hawa utafanya kazi kubwa sana. Fabadaa alayhi wasallam bihusni nata, Mtume akaanza kushughulikia ngome ya Nata, sawa. Wa askara almuslimuna sharqiyya baida an mada nabli, Waislamu wakapiga kambi upande wa mashariki mbali na kuto kufikiwa na mishale ya wale wa maadui. Wa amara alayhi salatu wasalam, Mtume akatoa amri an yuqta'a nakhluhum, Kukatwe mitende yao, liyurhibahum, kwa ajili ya kuwatisha, hata yuslimu, ili waweze kusalimu amri. Faqata almuslimuna nahwa 400 nakhla, wakakata takriban mitende 100, 400, sivyo? 400, mitende 400. Walamma raa alayhi salatu wasalam, Mtume alipoona tasmima alyahudi, ule uimara wa Mayahudi, ala alharbi, juu ya mapambano ya kivita, naha alqat'i, Mtume akakataza msikate tena ya mitende. Thumma ibtada alqital, Mtume akasema hapa tuanze vita tu, mahusni naimi, tukianza pamoja na ile ngome ya, si ndio hivyo, ya Naim bil murama, kwa kupigana mishale. Wakala liwa almuslimina, ilikuwa bendera ya Waislam biyadi ahadi, ilikuwa katika mkono mmoja almuhajirina, katika muhajirin. Lakini falam yasna fi dhalika alyawm shay'a, hawakufanya siku hiyo chochote. Wafihi, na ndani ya siku hiyo mata Mahmud ibn Maslama, alikufa Mahmud ibn Maslama akhu Muhammad ibn Maslama, tunamkumbuka huyu, tumemsoma habari zake. Waswara alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume yaghdu kila yaumi, anakwenda mapema kila siku asubuhi, maa baadhi aljaish, pamoja na jeshi, lilmunawasha, kwa ajili ya mapambano madogo madogo. Munawasha ni vita ile, sio vita kubwa, ni ile vita ya kawaida, labda kupigana mawe, kurushiana hivyo, na sio ile mapambano makubwa, munawasha hivyo ndio hiyo maana yake. Wayukhalifu ala alaskari, na anaacha khalifa msimamizi katika jeshi, ahadi yoyote katika wanajeshi wake anamweka mmoja. Hata idha kanu fi lailati sadisa, mpaka ilipokuwa usiku wa siku ya sita, dhafira harisu, alifanikiwa kukamata mlinzi jeshi, mlinzi wa jeshi, wa huwa Umar ibn Khattab, ambaye ni Umar ibn Khattab. Alimkamata nani? Biyahudi, Yahudi kharij fi jawfi laili, alikuwa nje ametoka katika katikati ya usiku. Faata bihi, akamleta Yahudi huyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walama adraka rajula ruba, pindi ilipompata yule mtu woga, qala, akasema in amantumuni, ikiwa mtanipa amana, yani amani. In amantumuni, ikiwa mtanipa amani, adullukum ala amri fihi najahukum, nitakuonesheni jambo ambalo ndani yake kuna kufaulu kwenu, mtapata njia ya kuweza kuwadhibiti hao, kwa sababu ni vigumu hao kuwapata. Faqalu, akasema dullana faqad ammanaka, tujulishe tumeshakupa amani. Faqala, akasema inna ahlu hadha alhisni, hakika watu wa hii ngome adrakahumul malalu, imeshawafika sana uchovu wa tabu na tabu, wameshachoka kukaona. Waqad taraktumuhum, tumewaacha, yabathuna biauladihim, sawa, wanawatafuta na kuwakusanya watoto wao au wanawapeleka watoto wao ila husni shaq, katika ngome inaitwa Shaq, kwa sababu hapo hali imeshakuwa ngumu, maisha magumu, watu hawatoki kwenda kutafuta vyakula vyao, na ilikuwa wakitoka wanasema Muhammadu wal Khamis, Muhammadu wal Khamis, Muhammadu wal Khamis. Wakitoka nje labda kwenda kutafuta riziki, tayari wanakutana Muhammad na jeshi. Yani al-Khamisi maana yake moja katika al-Khamisi, tafsiri ya al-Khamisi ni jeshi. Sawa? Muhammadu wal Khamis, Muhammad na jeshi kubwa. Sawa? Wanarudi ndani. Sasa vyakula viliwaishia kila, wakawa wako hoi, wakawa wanataka, wanafanya mpango, wanawakusanya watoto wao, familia zao, wanahamia kwenye ngome nyingine kule kwa ajili ya kutafuta riziki na chakula. Tumeelewana vizuri? Yaani kama vile sisi watu wa Majengo Mapya ngome yetu tuwe tumesha banwa humu, hali imeshakuwa ngumu, hatutoki nje, chakula kimetuishia, tukimbilie ngome ya watu wa Lubaga. Sawa? Ehe. Hao watu wa Mwadui. Wasayakhrujuna, na watakuja kutoka, likitalikum ghada, kwa ajili ya kuja kuwapigeni nyie kesho. Fa idha futiha alaikum hadha alhasnu ghada, itapofunguliwa ngome hii kwa ajili yenu kesho, fa inni adullukum ala baiti fihi manjaniqu, mimi nitakuonesheni Nyumba au jengo ndani yake kuna manjaniku. Tuseme manjaniku kwa tafsiri fupi kwa hivi sasa, sawa, ndio vifaru. Sawa sawa. Nini maana yake? Manjaniku ni vifaa vya kivita vya zamani. Yaani manjaniku ni kitu kinawekwa labda mawe au nini, yani alafu kikifanya hivi kinafyatuka, kinarusha mawe kwa mbele, kama ni vitu gani wamewekwa, inaitwa manjaniku. Kinabeba, kinatupa, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunasema kama kinachobeba makombora na kurusha, si ndio tunachukulia kama vifaru, sawa sawa? Yaani ni vifaa vya kivita vya kutumia kurushia kama ni mabomu, sawa sawa? Sasa zama hizo hamna mabomu tu, wanatumia haya. Wadababat, na ndani mle kuna dababa. Dababa ndio kama hivyo hivyo tena vifaru, kwa sababu dababa ni sanduku. Sikiliza, ile sanduku linakuwa limetobolewa tobolewa hivi kidogo, unaona mbele, yani unaingia mle kwenye sanduku, afu unatembea ukiwa ndani ya huku chini liko wazi, sawa? Ina maana si hata wakipiga mishale saifiki na wewe ina matundu matundu, unaona mbele, unakwenda paka kwenye ngome kama hapa, unaanza kuvunja, sawa? Ndio dababa, ndio vifaa vya kivita vya zama hizo. Sasa hivi sasa ndio nini? Ndio hivyo hivyo vifaru, sawa? Kwa ufupi, almanjaniqu wa dababa ni vifaa vya kupigania, na hii dababa ni ile ndani ya wingi, kama vile tunavyosema vifaru. Kifaru kia ndani mle akiuku hauathiriki, si unakuwa huko ndani. Ndio mbinu za zamani hizo. Kwa hiyo wayadkhulu rijala tahta dababati, wanaingia chini wale wanamume chini ya zile dababa. Fayaqubuna alhasnu, wanatoboa zile ngome. Fathahu min yaumik, sawa. Kwa wanafungua kwa siku yao ile fayanqubuna, basi wakaanza watoboe alhasnu, ile ngozi ile ngome, sawa, matundu kwa siku hiyo. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema li Muhammad ibn Maslama, kumwambia Muhammad ibn Maslama, sauti raya ghada, nitampa bendera kesho, rajulan, mtu yuhibbu Allah wa rasulahu, anaompenda Mungu na mtume, wa yuhibbanihi, na anaonipenda mimi. Fabata almuhajiruna wal ansar kulluhum yatamannawnaha, walilala muhajirin na ansar wote wanatamani wapate bendera hiyo ili awe amepata sharfu ya kuwa mwenye kumpenda Mungu na mtume. Hata khala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, mpaka Umar ibn Khattab alisema ma tamannaitu al-imara, sijapatapo kutamani uongozi hata siku moja, illa lailata idhin, isipokuwa usiku huo. Sawa, nipate hiyo sharfu. Hapa kuna shubha tutakuja kuitaja pia. Falamma kana alghadu, pindi ilipofika asubuhi, saala alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib, Mtume akamuuliza Ali ibn Abi Talib, faqila lahu, akaambiwa innahu armadu, yeye ni mgonjwa wa macho. Fa arsala man yatihi bihi, Mtume akatuma ujumbe kwa mtu mwenye kumleta Saidina Ali. Walamma jaa, alipokuja Saidina Ali, tafala fi ainai, akafifiza kwenye macho yake, yani kama kutima sawa sawa, kumtemea katika macho yake. Fashafahuma, macho yake akapona pale pale. Fashafahuma Allah kaan lam yakun bihi mashay, kana kwamba alikuwa hana kitu chochote katika maradhi ya macho. Thumma atahu raya, kisha Mtume akamkabidhi bendera Saidina Ali. Fatawajjaha maa almuslimina lilqitali, akaelekea pamoja na Uislamu kwenye mapambano. Hapa kuna shubha kwa ndugu zetu Mashia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotangaza nani kesho nitampa bendera mtu mwenye kumpenda Mungu na nani na Mtume, masahaba wote walikuwa lala wanatamani hivyo, mpaka Saidina Omar tumeona maneno aliyosema, hakuna siku sikuwahi kutamani uongozi kabisa isipokuwa siku hiyo nikatamani mimi ndio nipate bendera hiyo, niwe khalifa wa hilo jeshi.
Mtume hapa alipofika asubuhi akamhitaji Saidina Ali. Wakasema Ali anaumwa macho, akamwambia mleteni. Akaletwa, akamtemea mate kidogo, akapona macho yake pale pale, akapona. Kama tulisoma huko nyuma, tuliona mtu aliyovunjika mguu, sawa? Mtume alifanyaje? Alimgusa tu, kavunjika mguu, akamgusa tu mguu ukawa imara kuliko ulivyokuwa mwanzo, sawa? Yani mguu ukawa imara. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu tunafunzwa. Ikiwa mtu kakatika mguu, kaugusa tu mguu umefanyaje? Lakini yeye Mtume alipata majeraha, sivyo? Sivyo? Kuna vitu gani hapa tunajifunza? Kwa hiyo hii dini hii tumefunzishwa mambo makubwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa? Lakini hapa katika hii shubha wanatumia ndugu zetu Mashia kusema huyu sasa ndo anastahiki kuwa nani? Kuwa kiongozi. Sawa sawa, eh? Kwa sababu ndio mwenye kumpenda Mungu na mtume kuliko yoyote. Ndio wanakuletea hoja hii hapa. Wewe unasemaje? Kuonesha sasa hao wengine wote, ukitafsiri kwa tafsiri za Kishia ni kwamba hao wote walikuwa hawampendi Mungu na mtume kama anavyopenda nani? Saidina Ali. Kumbe hii ni lugha ya kuhamasisha. Yule hapa atauchukua akafanye kitu kwa kuhamasa, kama vile vile msiswali la asri ila katika majumba ya Bani Quraidha. Sio lengo kwamba mtume alikuwa anawakataza kufanyaje? Kuswali, kwamba wasiswali, ilikuwa ni kuwahimiza. Kwa mtume kusema hivi ilikuwa ni kutaka kushajiisha ule moyo wa mtu ambaye atamkabidhi kesho nini? Bendera. Usije ukasema kwamba hawa sasa wengine walikuwa hawana mapenzi ya kumpenda Mungu na nani? Na mtume, kwa sababu katika tumesoma huko nyuma Mtume swalla sallam kaacha makhalifa, kawakabidhi bendera wangapi? Wengi. Sasa kwa sababu mtu atakuja kutetea, na hili ndio linaokuja kutuletea shida. Mtu akitaka kuzungumzia ile dhehebu lake na ile hoja anaiona inampa nguvu, ndio anaishika hiyo hiyo, aangalie nyingine. Akija Shia atashika hapa, na ndio hoja pia wanaitumia sana katika kuthibitisha ukhalifa Saidina Ali na kwamba yeye ndio hasa anapendwa na Mungu, anampenda Mungu na mtume kuliko wengine wote. Mpaka Saidina Omar walikuwa wanatamani. Sasa haangalii, hawasomi sehemu zingine ambazo zinaonesha pia mtume alimwacha Saidina Ali, sawa, akawachukua wengine. Mtume alikuwa ni mtu anajua kuwatumia watu wake, wakati gani aende nani, wakati gani asiende nani, wakati gani iwe hivi. Sasa imebakia ni kama hivyo tumevyosema. Tumeona hadithi ya kukataza kunyanyua sauti katika dua na dhikri, kwamba Mungu wenu hayuko mbali, Mungu wenu yuko karibu, Mungu wenu sio kiziwi. Atashika mtu hoja hii. Midhali yeye hataki kusoma dua kwa sauti, atakuja kupiga na hii. Si kwamba hajui, si kwamba hajui kwamba kuna zingine zinaruhusu kwa sauti, au kuna aya kabisa inayosema sawau minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, kwamba ni sawa tu kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi mkidhihirisha sauti zenu au mkazifanya kwa dhahiri, kwa siri, kwa Mungu ni sawa. Yaani kwa Mwenyezi Mungu hana kwamba ndio umetaja kwa sauti au umetaja kwa vitu gani. Mungu yeye kwake yote sawa tu. Man dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, wa man dhakarani, ile hadithi fi mala'i dhakartuhu fi mala'i al-a'la. Kwa kweli hii pia ni shubha, hii huwa inachukuliwa hii. Lakini kwa kweli maswahaba wote walikuwa wanampenda Mungu na mtume, na mkubwa wao ni Saidina Abubakar. Kwisha. Mkubwa wao wote ni Saidina Abubakar, na kwa ujumla wao wote walikuwa wanampenda nani? Mungu na mtume, na aliowazidia Saidina Abubakar. Sawa? Radhiyallahu anil jamii. Haya, tuko wapi sasa? Wa hunaka wajadu lyahud mutajahizina, na huko wakawakuta Mayahudi Wameshajitayarisha kwa ajili ya kupambana. Fakharaja yahudu yatlubu albiraza, akatoka Yahudu anataka challenge. Saidina Ali akajitokeza pale, tap, mimi ndo kamanda. Sasa wakaanza kufanya mubaraza. Sawa, Saidina Ali akuchelewesha, fakatalahu Ali, Ali akamuua. Thumma kharaja Marhaba, akatoka bwana mmoja anaitwa Marhaba. Haya, na sisi watu tunaambia shikamoo Marhaba. Sawa. Sawa, akatoka bwana Marhaba. Wa huwa ashja'ul qaum, ndio alikuwa shujaa wao. Fa alhaqahu bi rafiqihi, tayari Saidina Ali akamwangusha, akamkutanisha na rafiki yake tena hapo hapo, akakata kichwa. Mnamchezea Saidina Ali wewe. Fa kharaja akhuhu Yasir, akatoka ndugu yake Khasir Yasir, fakatalahu Zubair ibn Awam. Zubair ibn Awam ma akuchelewesha naye, piga, akamwangusha chini. Thumma hamala almuslimuna ala yahudi, kisha wakawavamia Waislamu Mayahudi, hata kashafuhum an mawaqifihim, mpaka wakawaondoa katika maeneo yao walikuwa wamekaa. Watabi'uhum, na wakawafuata hata dakhalu husni bilquwa, mpaka wakaingia katika ile ngome kwa nguvu. Wanhazama alaadau, na wakashindwa maadui, wakakimbilia ila husni alladhi yalihi, wakakimbilia katika ngome ambayo iliyokuwa inafuatia, wa huwa husnu Sa'b, ambayo inaitwa husnu Sa'b, tumeisoma kwa nyuma. Wa ghanima almuslimuna min husni Naimi, Waislamu hapa sasa katika hii husnu Naimi wakapata ngawira nyingi sana. Sawa sawa sawa, wale sio kimbilia katika ngome ile ya Sabu. Sawa sawa, tupo. Si mnakumbuka walianza kushambulia ngome ya Naimi hapa, waliposhindwa wakakimbia, maadui waliposhindwa wakakimbilia katika ngome ya nini? Ya Sabu. Waislamu wakabaki katika ngome ya Naim, wanachukua ngawira. Naimi kathira min alkhubzi, mikate wa tamri, tende. Sawa, wakachukua. Thumma tatabba'u alyahudu ila husni Sa'b, Waislamu wakawafuata tena kule kule Mayahudi katika ngome ya Sa'b. Faqatala anhu alyahud qitalan shadida, wa Mayahudi wakapambana Waislamu vita vikali, hata rudda anhu almuslimun, mpaka ikafikia wakati Mayahudi wakawa na nguvu, wakawarudisha nyuma Waislamu. Waislamu wakarudi nyuma kwanza kujipanga. Lakini thabata al-Hubab Hubab ibn Mundhir. Sawa, Hubab ibn Mundhir akawa amethibiti, waman ma'ahu, na waliokuwa naye, yani wakawa imara, hawakurudi nyuma. Wakatalu qitalan shadida, wakapambana mapambano makali, hata hazamu yahud, Mayahudi wakashindwa. Fatabiuhum, hata wakawafata paka iftatahu alaihim alhasnu, wakaifungua juu yao ile ngome. Fawajadu fihi ghanaima kathira, sawa, wakakutana na ngawira nyingi, min at'am, chakula. Fa amara alayhi salatu wasalam munadia, Mtume akamwambia yule mwenye kunadi, yakulu, aseme kulu alifu dawabakum, kuleni na mwalishe wanyama wenu, wala taakhudhu shay'a, mtu asichukue kitu akajiwekea, hiyo vyakula kwa ajili ya majeshi na wanyama. Thumma innal ladhina anhazamu min hadha alhisn, kisha hawa walioshindwa katika ngome hii, saru, walikimbia ila husni Kulla, wakimbia katika ile ngome ya Kulla. Fatabiahum almuslimuna, Waislamu wakawafata. Wahasaruhum thalatha ayyam, na wakawazingira siku tatu. Hata stasaba alaihim fathu, mpaka ikawa ni ngumu kwa juu yao kufungua. Wa fil yawmi rabi, lakini siku ya nne Waislamu hawakuweza kufungua, imekuwa ni vigumu kwao. Wakamkamata Yahudi, Waislamu wakamkamata Yahudi. Dallahum, ndio yule Yahudi akawajulisha Waislamu, dallahum Yahudi ala jadwali almai. Yahudi akawajulisha Waislamu sehemu ambayo ya maji, bwawa la maji, allati yastasqi minha alyahud, ndo wananywea hilo Mayahudi katika ngome hiyo, kwamba yanatirika maji yanaingia mle ndani. Famanauha anhum, Waislamu wakaenda kuzuia maji akawa yaingie mle ndani, mtakaa bila kunywa maji. Ikabidi fakharaju, wakatoka, sema la, tutakufa, ngoja tukapambanie nje. Wakatalu qitalan shadida, pigana mapambano makali. Nyie mnaona Uislamu ulivyopata kazi eh? Sasa mmeona sisi tunaona tukalie sasa na magomvi yasiokuwa na mpango, kutukanana kwenye mitandao, kurushiana maneno. Hiyo ndio tumeona ndio jihadi, ndio tumeona Uislamu. Huyu anafanya kazi ya dini, huyu anafanya kazi ya dini, lakini huyu anampiga kijembe katika hiyo kazi ya dini na huyu anampiga kijembe kwa hiyo kazi ya dini.
Wallahi siku ya kiyama kutakuwa kuna kazi. Sisi tutabishana mbele ya Mungu. Alinianza. Naambia sila Mungu. Alinianza. Yeye alikuwa anafanya kazi kivyake na mimi nafanya kazi kivyake, lakini alikuwa ananianza, ananipiga madongo na mimi nilikuwa namjibu. Hivi hizi hoja hizi kweli ndio tutazipeleka kwa Mungu hivi? Yaani tumekuwa hatueleweki. Lakini tizama hii tabu walioipata Waislamu. Haya, wakazuia. Jamaa wakaamua kutoka, wakapambana hata ntaha bihazimatihim ila husni shaq, mpaka ikaishia kushindwa kwao, wakakimbilia katika nini? Katika ngome ile ya Shaq, sawa. Fatabiahum almuslimun, Waislamu wakawafuata. Wabidau bihusni Ubayya, wakaanza katika ngome ya Ubayya. Fakharaja ahlu, wakatoka watu wake. Wakatalu kitalan shadida, wakapambana kipambano makali. Abla fihi, alionyesha uhodari ndani ya sehemu hiyo Abu Dujana al-Ansari balaan hasana, hodari mkubwa, ni mapambano makali alionyesha. Hata tamakana min dukhuli hasna unuwa, mpaka ikawezekana kuingia katika ile ngome kijeshi. Anwata au unuwa, anwata ni kinguvu za kijeshi, kaingia kwa nguvu za kijeshi. Wajada muslimuna fihi athathan kathira wa mataa, wakakuta furniture na vitu mbalimbali vingi, wa ghanaman wa taaman, mbuzi, chakula. Wa haraba almuhanzimuna minhu, walioshindwa wakakimbia kutoka katika ile ngozi ile ngome, ila husni bari, wakakimbilia kwenye ile ngome nyingine ya Bari tuliyosoma kule. Fatamannau bihi ashadda tamannau, ashadda tamannau, wakajidhibiti kwa ngome ile, ukweli wa kujidhibiti, kujiweka imara. Wakana ahluhu ashadda alyahud ramya binabli, na watu wa ngome ile walikuwa ni wataalamu zaidi kuliko Mayahudi wote kwa kurusha mishare, walhijara, na mawe. Walikuwa wanarusha mawe jamaa, kulenga jiwe alikukosi. Hata asaba Rasulullah sallallahu fi baadhi minhu, katika baadhi ya jamaa hao mtume alipigwa jiwe hapa. Ah, wewe ulishapigwa jiwe, wewe ulishapigwa jiwe kwa ajili ya Allah. Nyie mnapigana madongo tu ya matusi Waislamu kwa Waislamu, sawa? Sasa jamaa kule kuna walenga jiwe, akikulenga jiwe mzee alikukosa. Mtume alipigwa jiwe hapa kwa sababu ya kutetea Uislamu, kunusuru Uislamu. Mimi na wewe ni kurushiana vijembe tu. Wewe si ufanye kwa ajili ya kumridhisha Mungu? Kwani ni lazima ujibu mtu akikuletea matatizo? Sio lazima, sivyo? Sio lazima eh? Wewe fanya, tengeneza ikhlasi yako. Hii dunia tunapita. Ukikaa unabishana bishana na watu utapoteza amali zako bure, utapunguza thawabu zako bure. Unajua mtu akiwa anakusema alafu umekaa zako unafanya zako vitendo, yeye ndo anaumia zaidi. Sasa unajua ukimjibu unampa kichwa ili aendelee. Sasa itabakia sasa shetani ataingia katikati, itakuwa nipe nikupe, nipe nikupe, sivyo? Sasa ikiwa mtaamua mkae kimya, mmoja akae kimya, aendelee na mambo yake, yeye amjibu kwa vitendo kwamba mimi bwana nafanya kazi ya Allah. Ikiwa kazi yako ni maneno, mimi nafanya kazi ya Allah. Tena fanya kadiri ya vile Mungu atavyokuwezesha. Usifanye kwa mihemko wa kuone unafanya, hapo utaharibu, utatoka kwenye ikhlas. Utatoka kwenye nini? Kwenye ikhlas, utahama. Utakuwa unafanya ili watu na wenyewe wakuone unafanya. Sasa na hilo ndio linatuharibia kila kitu kwenye magazeti. Ndio tunachimba, maana paka mtu atakwenda chooni atarusha picha. Hivi sasa ndio shekhe anakwenda chooni. Wallahi shetani katughiri kweli. Yaani siku hizi kila kitu, hata kama mtu anaweka taa imeungua msikitini. Hivi sasa ndo tunaweka taa msikitini. Hivi sasa ndo tunaweka taa msikitini. Rusha hiyo, rusha hiyo. Waambie kazi tunaifanya hapa, taa msikitini tunaweka. Jamani, ikikuwa sasa ndio dini ilifanywa hivyo, Ingekuwa kazi jamani. Yaani mtu mpaka anaenda chooni anapigwa picha. Oneni shekhe yuko chooni sasa. Hivi sasa shekhe katoka chooni kakawia. Katika tumbo takuwa la kuhara ili limemba. Yaani tuna mambo ya ajabu ajabu sasa hizi. Picha wallahi, na shetani kaenda kukaa pale pale kwenye picha. Na ukija kutizama zile picha zinazoendelea, upuzi mtupu. Upuzi. Sasa kwani mpaka ufanye?
Watu wakuone. Sasa kama kuna watu wamekufadhili, si ndio uwarushie hawa wafadhili wako? Sisi inatuhusu nini? Wewe mimi nakaa vijijini kwa maporini. Nini inanusu? Vitu vya ajabu kabisa, unashangaa hii dunia inaenda wapi? Haya bana, ni jambo zuri, lakini ikiwa limeepukana na ria. Na ria ni 90%, alafu ikhlasu ni 10%. Wote wanaotumia tumia mapicha, kila kitu mapicha, kila kitu. Picha hatujakataa, ila kwenye dharura kwamba hapa bwana hii inahitaji picha. Sasa kuna vitu vingine hata sio vya maana kupiga picha, kurusha. Narusha. Allahu Akbar. Teknoloji inakuja kutuondoa kweli katika dini. Jinsi mnaona paka mwezi hivi sasa tunafuata kimataifa. Teknoloji hiyo. Sasa utaona sisi tunachanganya mambo mengi. Huku tunakubaliana mambo ya mapicha mapicha. Tukifika sehemu fulani hatukubaliani na mambo ya mapicha mapicha. Ile tumekuwa hatueleweki, sivyo? Kabla ya mambo ya ma TV ya jaja, mapicha ya jaja, ilikuwa hakuna mtu anajua kinachoendelea. Kila mtu anafunga kwa taratibu zake. Sawa? Lakini sasa science haiwezekani, tunabadilisha mfumo. Tunafuata saa mwezi ni huu. Ikionekana tuseme tunafuata. Waulize kabla hapo mlikuwa tulikuwa tunafuata kivyetu kwa sababu kulikuwa hamna science. Ndio mambo yanayoendelea. Wakati huo anakubali picha mwingine, mwingine anakataa picha. Hizo picha ndio tayari zimempa kujua nchi nyingine. Anafuata mwezi wa kimataifa kwa picha. Si picha tu ile satellite imeshika ndio muonesha Warabuni wameonekana. Si picha ile ile. Anakataa picha, hapigi picha huku anafuata mwezi wa kupigwa picha umeonekana. Yaani hatueleweki kama Uislamu tumechanganyikiwa hivi. Yaani hatueleweki tunaenda wapi? Ni Mola tu sasa kumuomba atupe hidayah. Na kanuni ni kwamba wale kuingia peponi ni wachache, huwa sio wengi. Sawa? Sasa katika hao wachache hao Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Na kikubwa kujiepusha na haya makundi yaliyoko. Msifate mawimbi ya makundi haya. Mtaenda pabaya sana. Tuko wapi sasa? Tumefika wapi? Maneno yamekuwa mengi. Tumeshasoma hapo. Mtume akapigwa jiwe, sivyo? Fanasaba almuslimuna alaihi bilmanjaniq. Sasa akaona hapa sawa shenzi hawa Waislamu wakaanza kusimika yale mizinga. Tunasema sasa kurusha mizinga, manjaniki sasa ile vifaru. Sasa wakasimika pale wakaanza kurusha. Fawaka fi qalbi ahlihi rub, ikaingia katika nyoyo za watu wake woga. Waharabu minhu, wakakimbia min ghairi ana, bila tabu shadidi kubwa. Fawajada fihi almuslimuna, walikuta Waislamu ndani yake awani ya Yahudi, vyombo vya Mayahudi, min nuhas, vya shaba, wa fakhari na vya udongo. Faqala alayhi salatu wassalam, igsiluha watbakhu fiha, vyosheni na mpikie ndani yake. Thumma tatabaa almuslimuna baqaya adu, Waislamu wakawafuata Mayahudi wengine waliobakia, ila husni alkatiba. Kule tulisema kathiba, eti waliweka the pale, hasa itakuwa ni katiba huku kathiba huku bwana, maki alkatiba ni kikosi cha kijeshi, kathiba sawa. Tutaangalia maneno mawili vizuri. Wabadau bihasni alqamus, wakaanza katika ile ngome ya Kamus. Fahsaruhu 20 laila, wakaidhibiti kwa muda wa siku 20. Fataha Allah ala yadi Ali bin Abi Talib, Mwenyezi Mungu alifungua kupitia mkono wa Saidina Ali, kafunguka. Suibati Safia binti Huyay ibn Akhtab, hapo ndio alichukuliwa Safia binti Huyay. Thumma sara almuslimuna bihisari Husaini alwatih, kisha Waislamu wakaenda katika ngome ya Husaini alwatih wasulalim. Tumeisoma hizo ambazo zilikuwa za mwisho. Falam yuqawim ahluha, watu wao hawakukubali kupambana vita, bal sallamu talibina hiqna dimaihim, bali walijisalimisha wakitaka kuhifadhiwa damu zao, kwamba hatutaki sikuana.
Wa yakhruju min ardhi Khaybara bidhararihim, watoke katika ardhi ya Khaybara na watoto wao. La yastahaba alwahidu minhum illa thauba, asiambatane na mmoja miongoni mwao, asifungashe illa thauba wahida, isipokuwa nguo moja tu, ala dhahari, katika mgongo wake. Yani kila kitu, kila mmoja aondoke, lakini aondoke na nguo ya kuvaa tu, asibebe chochote zaidi ya nguo tu. Fa ajaba rasul, akamuitikia Mtume ila dhalika, juu ya hilo. Wa ghanima almuslimuna min hadhaini husnaini, walipata ngawira Waislamu katika hizi ngome mbili, miata dire, nguo za kivita 100, wa 400 saifu, panga 400, wa 1000 rumhi, na mikuki 1000, wa 500 qus, na zile upinde 150, wa 500 sivyo 500 qaus al-arabia. Wawajadu suhfa, wakakuta suhfa min Taurati, ya Taurati, fasalamuha litalibiha Waislam. Nani Mtume akakabidhi kwa wale wenye kuhitajia, kwa sababu wenyewe hawana shida, tuna Qurani yetu, achukueni Injili wakapa. Waqad amara alayhi salatu wasalam biqatl Kinana ibn Rabi'a, Mtume akawa ameamrisha kuuliwa mtu mmoja anaitwa Kinana bin Rabi ibn Abi Huqaiq, li'annahu ankara huliya Huyay ibn Akhtab, sababu alikanusha kutokujua mapambo ya Huyay ibn Akhtab yako wapi. Lakini waqad athara alaiha almuslimuna fawajadu fiha asawira wa damalij wa khalakhili wa qirta wa khawatim aldhahabi wa uqudi aljawahir wa zamrud wa ghairi dhalik. Waqad athara alaiha almuslimuna, Waislamu wakagundua pale vilipokuwa, fawajadu fiha, wakakuta sehemu hiyo asawira. Asawira ni hizi bangili wanazovaa, wa damalij sawa na damalij, yani hizi za kuvaa humu zinavaliwa humu. Sasa ni vitu gani vile viringiringi sio vinavaliwa hapa. Wa khalakhili na za kuvalia kwenye miguu tulisoma huko nyuma. Wa khirta na hereni, wa khawatim adhahabi na pete za dhahabu, wa ukudi jawahir na mikufu ya vito vya thamani, yani mawe ya thamani, wa zamrudi na zamrudi, mawe hayo, wa ghairi dhalika na vinginevyo. Hadha, zingatia vizuri jambo hili. Walladhina stushhidu min almuslimina bi Khaybara, waliopata shahada waliokufa katika Uislamu katika vita vya Khaybar, 15 rajulan, watu 15. Wa qutila min alyahud 93 rajula, waliuliwa katika Mayahudi watu 90 na ngapi? Na tatu. Wa fi hadhihi alghazwa, na katika hii vita, ahdaat ihda nisaa alyahud, alipeleka zawadi. Hapa mzingatie kidogo. Mwanamke Myahudi alipeleka zawadi kuraa shat, mguu wa mbuzi masmuma uliokiwa sumu, li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha minha mudgha, Mtume akachukua kipande cha nyama, thumma lafadhaha, kisha akakitema, haithu, pale ambapo ulima annaha masmuma, kilipomjulisha kipande hicho kwamba kimewekewa sumu. Mtume alichukua mdomoni kuweka ile nyama, ikatamka kwamba pana, usinile, mimi nimewekewa sumu. Wa akala minha Bishri ibn Bara, lakini kuna sahaba mmoja alikuwepo Bishri ibn Bara, akala yeye, famata liwaktihi, akafa pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam wahtaja Rasul sallam, Mtume akafanya hijam. Sasa tujue hekima yake nini, labda alifanya hijam kwa kutoa sumu au nini, hatujui hekima yake. Mtume alifanya hijam. Hijama si mnajua? Wajia lahu bil mar'at, akaletwa yule mwanamke akakamatwa. Sawa. Falat hadhihi alfila, alofanya kitendo hichi. Fasaalaha an sababi dhalika, akamuuliza kunako sababu hiyo ya kufanya hivyo. Faajabat, akamjibu akasema, in kana nabiyya lan yadhuruhu, ikiwa ni nabii kweli ile nyama isinge mdhuru. Wa in kana kadhiba, na angekuwa akiwa ni muongo, arahana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atatustarehesha naye. Ikiwa ni nabii, akiwa ni nabii wa kweli hawezi fanyeje? Sababu si lazima Mungu atamshusha wahai. Sawa.
Na ikiwa ni mnabii wa uongo, Mungu atakufa. Faafa anha alayhi salatu wasalam. Riwaya hii hapa, kisa hichi cha hapa hapa anasema Mtume alifanyaje? Alimsamehe. Lakini riwaya nyingine walimuua. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.